Kama unaisikia kwa mara ya kwanza, ni kukaribisha kisha kwamba una subscribe. Sauti hii utakuwa kama umeisikia mara nyingi, utakuwa ni miongoni mwa wale ambao tayari umesubscribe kupitia kwenye channel yetu na uko tayari kuzipokea taarifa zingine mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini kutoka medani za kimataifa. Tumejikita hapa nyumbani, lengo ni kujuza kuhusiana na yale yanayoendelea. Rasmi ligi imeshakwisha kuanza, michezo kadhaa imeshakwisha kuchezwa, lakini bado kuna kizungumkuti kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ambako kwa kiasi kikubwa kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusiana na kiungo nambari 6 kwa maana ya mkata umeme katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Ni kama tatizo linaloonekana hivi mara baada ya kuondoka kwa Tadeo Lwanga, na waliopo ni kama wanaonekana imeshindikana kufanya hivyo. Baadhi ya viungo waliopo ni kama wanaonekana kuwa box to box midfielder kwa kipindi ambacho amekicheza, akiwemo Sadio Kanouté, Jonas Gerard Mkude, Victor Pana, baadhi ya nyota wengine ambao wapo kwenye eneo hilo la Simba. Kumekuwa na uhitaji mkubwa na hata kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, baadhi yao pia watu wakipendekeza na kueleza kuhusiana na uhitajio wa namba 6 ambaye ni mkata umeme. Kumekuwa na taarifa mbalimbali zinazomhusisha mchezaji wa zamani wa klabu hiyo ambaye kwa kiasi kikubwa baadhi ya watu wamekuwa wakipendekeza na kumtaja kama miongoni mwa mbadala na mchezaji ambaye inawezekana akarejea ama akawa sehemu ya kikosi hicho kwa mara nyingine tena. Amekuwa akitajwa Gerson Fraga Vieira, Brazil, ambaye alikipiga kwa mafanikio makubwa ya klabu ya Simba kabla hajapata majeraha ambayo yalimfanya kuweza kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu, na hivyo Simba kumaliza ama kuvunja naye mkataba na kusimamia matibabu yake, kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa baadhi ya watu wamekuwa wakikumbusha na kukumbuka tena kwamba mkata umeme ambaye alifahamika maarufu hivyo, naye akiwa miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa akiipenda sana klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, Gerson Fraga Vieira. Baadhi ya watu wakihoji, je, kiwango chake kinaweza kuwa ama kuendelea kuwa katika ubora ule ule wa kipindi kile, kitu ambacho kimekuwa kikitajwa na kutiliwa mashaka makubwa juu ya urejeo wake katika kikosi cha Simba kwa mara nyingine tena. Baadhi ya watu wanataja kwamba huyu anaweza kuwa ndiye mbadala katika eneo la ukabaji na ukataji umeme katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na ni za ndani kabisa kwamba huenda akarejea, na watu wanadhani inahojiwa kwamba unadhani ni muda sahihi kwa Gerson Fraga kurejea Msimbazi kupitia dirisha hili ambalo bado liko wazi, ambayo ni maoni mbalimbali pia unaweza ukaendelea kuchangia, kwa sababu hii imekuwa ni gumzo ama hili limekuwa ni gumzo kupitia maeneo mbalimbali ya mitandao ya kijamii kuhusiana na kurejea kwake. Ni mchezaji ambaye bado anaipenda klabu ya Simba. Ukitazama namna ambavyo amekuwa akifuatilia na hata profile yake kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, licha ya kwamba yuko kwenye klabu nyingine, lakini bado ameweka jezi ama picha akiwa na jezi ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Utaona ni kwa kiasi gani ni kila kitu ambacho kwa upande wake na yale ambayo yanaendelea, na hivi sasa anaonekana kuwa fit kwa sababu anaonekana kwenye michezo mbalimbali akiendelea kucheza, kufanya vizuri na masuala tofauti tofauti yakiendelea kuchukua nafasi na mengine, na hivyo pia amekuwa akiandika Kiswahili akitumia na katika maeneo mbalimbali. Brazil huyu ambaye kwa kiasi kikubwa alifanya kwa mafanikio makubwa kwenye klabu ya Simba, na hivyo pia akitajwa huenda ikawa ni sehemu mojawapo pia yeye kumrejesha na kuja kuziba nafasi hiyo ambayo imeonekana bado hajapata mtu sahihi wa kuweza kudhibiti ama kufanya vizuri katika eneo hilo na kuwa mkata umeme wa kudumu katika eneo hilo la Wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Hayo ndo ambayo yapo kwenye mitandao ya kijamii na hayo ndo ambayo kwenye mijadala mikubwa, na yasemwayo yamo, kama halimo basi mara nyingi huwa laja, na ni mtazamo tu kwamba unaweza kuwa kuendelea sehemu ya wale ambao wanafikiri kuhusiana na mwendelezo, lakini nini ambacho kinawezekana kuchukua taswira mpya kwenye benchi la ufundi kuangalia ni kitu gani cha kuweza kufanya. Imeonekana kama swala hilo pia limekuwa likichukua hatamu na mjadala mkubwa kuhusu ni nani anaweza kuwa mbadala katika eneo hilo la namba 6 kwa asili, kwa maana kucheza namba 6 ya chini kabisa na kusaidiana na mabeki kuhakikisha kwamba eneo hilo ama eneo la lango la Simba linakuwa salama zaidi kwa nyakati zote. Ni mtazamo ambao unaweza ukaniandikia na mimi pia nikapita nayo, kwa sababu ambaye amekuwa akipendekezwa.
Ni Gerson Fraga Vieira, Brazil, ambaye fanya vizuri sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika mashindano ya kimataifa, lakini hapa nyumbani nchini Tanzania kabla ya kukumbwa na majeraha ambayo yalimweka nje kwa muda mrefu na hivyo kufanya kutafuta mbadala ambaye mpaka hivi sasa inaonekana kama